Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa kuzimu hauna nafasi. Achilia baraka juu yake. In Jesus name.
Mimi ni nani? Kwani kuna nini? Nimefanya nini? Watu wanizungumza kila kona, watu wananing'ong'a kila nipitapo,
Jesus Christ.
waninyoshea vidole,
Jesus.
watu hawana huruma, wanikimbia, marafiki nao wanizomea, majirani nao.
In the name of Jesus. Sogea. Inakuwa nini? Yeah. Tangu umefungua ofisi miguu inakuuma sana. Toa viatu vyako hivi. Pita. Pita tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pita mara ya pili. Pita. Hapo tayari nenda. Unaenda kufungua ofisi yako tayari. Unajua Biblia inasemaje? Kila mahali watakapo. Yeah, okay. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea uzima wa Yesu Kristo. In the name of Jesus. Nachukua. Fungua wewe na yeye pia. In Jesus name. Hivyo mlevi usinywe tena. Amen. In the name of Jesus Christ. Sasa sikiliza. Unatoka wapi? Naam. Mazizini. Hiyo hali ya kutumia mwili wako akuache. Unasikia? Akuache. Siwezi sema hivi. Niguse. Gusa tumbo lako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa wengine tuje tutoe sadaka.
Amen.
Akimaliza hapa tunaingia moja kwa moja ambao hatujatoa. Haya, naomba sasa tujaze kiti hiki hapa, tufuatane hivi, tunaingia.
Moja kwa moja. Huko nyuma kusibaki.
Maswali mengi, kuna muda unafika tu wajiuliza, maswali mengi, mimi ni nani? Kwani kuna nini? Nimefanya nini? Mimi ni nani? Kwani kuna nini? Nimefanya nini? Watu wanizungumza kila kona, watu wananing'ong'a, wananipindapo, watu waninyoshea vidole,
Au sio?
watu hawana huruma, wanikimbia, marafiki nao
Taratibu taratibu.
Sikiliza.
wanizomea, majirani nao
Hapa sinamwonyesha yeye hapo, naonyesha hivyo hivyo.
Ni kama ili nisiseme mambo mengi.
Ah.
Nakugusa unaenda uone. Kwa sababu funika. Hapa naona kuna mashehe wamekuzunguka. Mashehe tunafahamu. Ulienda kutafuta nini kwake? Haujafika. Sasa haya ndo naongea kwamba majini yale yaliyokuwa katika mwili. Hujaenda kwa shehe bado. Sasa hivi utakwenda ukione. Ni roho ya kuzimu. Hii ndio inaofahamu si tu kuharibu uchumi, kwa sababu naona kitu ambacho wamekifanya ni kuchukua nafsi yako ile uchumi, yani ile nyota, kuiweka kwenye makaburi. Unaona? Unatumia mikono kuchimba. Yaani mikono inachimba mpaka chini, unaona kama mpaka kukuta ile mifupa. Unatumia mikono. Fanya hivi mikono yako. Ndio. Ewe mauti uliyevikwa kwenye mikono, nakufuta leo. Ninakufuta leo. Ninakufuta leo. Ninakufuta leo. Kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus.
Okay, unamvuta
The mighty name of Jesus Christ.
sawa.
Nisikate tamaa, Mungu yupo nyuma yangu.
Jesus Christ.
Alitoa kwao na kwangu atatoa.
Haya, nataka macho yako ende uone. In Jesus name.
Nyuma yangu Mungu anatoa kwa wakati na toa kwake, nami utatoa.
Amen. Mgusa.
Ikiwa ulimuheshimisha, nami utaniheshimisha. Ikiwa nilifeli masomo, Bwana utanifaulisha. Maana nasubiri, subiri, subiri kwa wakati wangu, ili ninapofanikiwa ashuhudie, ili ninapoinuliwa ashuhudie. Nisikate tamaa, Mungu yupo nyuma yangu. Alitoa kwao na kwangu atatoa. Nisikate tamaa, Mungu yupo nyuma yangu. Mungu anatoa kwa wakati nasubiri.
Achia maisha yake. Wewe ukataliwa huna nafasi. The name of Jesus Christ. Achia maisha yake. Jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji na ukombozi juu yake. Jesus name.
Unafika tu wajiuliza maswali mengi, mimi ni nani? Kwani Kuna nini? Nime yeah. Ikiwa ulimpa nami utanipa. Ishi miaka mingi sana, ili ninapofanikiwa ashuhudie, ili ninapoinuliwa ashuhudie. Nisikate tamaa, Mungu yupo.
Shetani hauna nafasi kila familia kila mauti ya kuzimu kwenye familia naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Agano na agizo lote la kuzimu na mashetani yote